Ninakusalimu msikilizaji na mtazamaji wa Gospel Voice TV. Na ninakukaribisha katika kipindi cha jioni ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Raphael Maina. Mimi ni mchungaji kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship Makutano ya Meru, na nimekuandalia ujumbe jioni ya leo, na niko na imani ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Ningependa tuombe alafu tusikilize ujumbe unaosema kumtafuta Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hii nafasi umenipea ninene na watu wako. Niko na imani ya kwamba maneno ambayo tutakayoyaongea yatalingana na mapenzi yako. Nitumie tu kama shombo, bali nuru yako ituangazie sote na uso wako uangaze juu ya maisha yetu kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa nikujulishe ya kwamba Mungu ni kutafutwa, huwa anatafutwa. Na kwa hivyo ujumbe wa leo unaongea kuhusu kumtafuta Bwana Mungu wa mbinguni. Na niseme ya kwamba vitu vyote vya dhamana Mungu alizifisha. Ukitaka dhahabu ni kutafutwa, huwa inatafutwa. In fact huwa inashimbwa kwa timbo mahali kuko chini sana ndio uweze kupata dhahabu. Ni gumu sana upate dhahabu ikiwa kwa service ya kawaida. Na pia hata ukiangalia viti vyenye cheo kubwa kama kiti cha rais, kama kiti cha governor, kama kiti cha mbunge MP, unakuta ya kwamba watu hung'ang'ania kweli kuzitafuta, maana ni vitu viko na dhamana. Na pia ukitizama kwa maandiko utaona wale watu walipatiwa watoto ambao walifanya vitu vikubwa katika uso wa dunia, ama Mungu akawatumia katika njia kubwa. Utakuta ya kwamba hawa wazazi walipata changamoto kubwa kupata hawa watoto. Nikipeana mfano ni kama Zakaria na Elizabeth walioleta John the Baptist, waligharamika sana kutafuta huyo mtoto. Ukitizama mtu kama Hana aliyeleta Samuel katika uso wa dunia, maandiko inasema Hana alilia sana akitafuta mtoto. Vitu vyote vya dhamana hutafutwa, na Mungu wa mbinguni ana dhamana kuliko kila kitu, maana yeye ni muumbaji, yeye hakuumbwa, yeye ni kuumba, aliumba. Na kwa hivyo mtu ambaye ako na haja ya kutembea na Mungu, mtu ambaye ako na haja na Mungu, ni jukumu akonalo ama ni kazi atafanya ya kumtafuta Mungu. Hivi ni kukwambia ya kwamba ukiona mtu ambaye ako na Mungu mwingi, ukiangalia mtu useme na huyu mtu ako na Mungu, anafanya ishara, anafanya mambo ya kiungu, uelewe ya kwamba si kawaida. Ni jambo ameshukua katika maisha yake na akashukua masaa yake mengi, akaamua kumtafuta Mungu. Na ningependa nikujulishe ya kwamba wanadamu kutoka sehemu za kale wametafuta Mungu. Hata waliokuwa our ancestors, waliotuzaa sisi hapa Afrika, wazazi wetu, ingawaje hawakuwa na Biblia imeandikwa, ilifika mahali wakaona mambo haifanyiki katika hali za ukawaida, lazima watafute Mungu. Na haswa wale ambao ni wa kabila kama letu la Wakikuyu, walifanya jukumu la kuangalia mlima wa Mount Kenya na wakatafuta Mungu. Na sasa basi, ningependa nikujulishe ya kwamba kila mtu ako na jukumu la kumtafuta Mungu, maana usipomtafuta kuna vitu utakuta katika maisha yako zimekuingilia na hauna capacity ya kuziondoa. Kuna vitu utakuta katika maisha yako zimekuvamia na hauna jinsi ingine ya kuziondoa, maana kuna vitu mwanadamu hana capacity mpaka Mungu aingilie kati. Na moja ya hizi vitu ningependa nikwambia kwamba kuna magonjwa hushika wanadamu, na hata ukiangalia madaktari wanakwambia hawana tiba ya hizo magonjwa. Na unakuta ya kwamba sasa mpaka mtu achukue jukumu ya kumtafuta Mungu, maana Mungu ndiye ako na dawa ya aina fulani ya magonjwa. Kuna vitu kama nini? Kuna vitu unakuta zimekusoga maishani, unakuta ya kwamba uko na madeni mengi na hata haujui hii madeni ni nini unafanyaga nayo. Sasa vitu kama zile ndio capacity ya kumtafuta Mungu. Unakuta ya kwamba kuna vitu kwa maisha muko na mikosi mibaya inafanyika. Hauna njia ingine ya kuondoa mikosi mibaya katika maisha yako, maana hii mikosi ukisema utakuwa very careful, Ni kweli unaweza kuwa careful, ujiangalie na utembee katika mienendo na misingi ya ile unasema sasa nimejiangalia sana. Na watu wa dunia, kuna watu wameweka hiyo misingi katika maisha yao. They are very careful, mienendo yao wanajiangalia, lakini hawatafuti Mungu. Unakuta ya kwamba kuna vitu zinakupata. Kwa mfano, unaweza sema nitajiangalia sana ndio niishi miaka mingi, lakini ukute ya kwamba ukivuka barabara umegongwa na gari na umekufa. Sasa utakuta ya kwamba ile ulikuwa umejishikilia, you are careful, you cannot help yourself. Hauwezi jisaidia zaidi ya hiyo. Na ndio maana nimesema ya kwamba ni jukumu ya kila Mkristo ama mwanadamu kumtafuta Mungu. Tutaanzia kusoma kitabu cha Mwanzo, the book of Genesis, chapter 4. Hiyo ndio kitabu cha kwanza tutasoma, Genesis chapter 4, alafu tutaunganisha na vitabu zingine na tutabarikiwa pamoja. Na sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Biblia ina nakili wakati ile tunaitaga the fall of man, wakati mwanadamu alitoka katika wema wa Bwana. Na chapter 4 inaelezea kuzaliwa kwa kina Kaini na Abel. Na unaelewa ya kwamba Adam na Eve walikuwa wamefukuzwa kwa shamba, na kwa hivyo sasa mahali tunaanzia kusoma ni wakati Kaini na Abel nao wakaanza vita ile, unaelewa, mpaka Kaini akaua ndugu yake. Na maandiko inasema mstari wa 25 ambao tutasoma, pia ni baada pia ya mtu ambaye amezaliwa anaitwa Lamek, na pia naye akaua. Sasa verse 25 tutasoma, maandiko inasema Adam akamjua mkewe tena na akazaa mwana mwanamume na akamwita jina la Seth, maana alisema Mungu aliniwekea uzao mwingine mahali pa Abel. Adam anaonekana wakiwa na mkewe walikuwa na tumaini kubwa kwa mtoto ambaye anaitwa Abel. Na kwa hivyo Abel alipokufa, ni kama walivunjika moyo, ni kama walikataa kumtafuta Mungu, ni kama walishindwa sasa tutafanyaje. Lakini Mungu alipompea huyu mtoto anaitwa Seth, mtoto ndiye amezaliwa, ni mdogo tu bado. Maandiko inasema ya kwamba maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abel kwa sababu Kaini alimuua. Verse 26, Biblia inasema Seth akazaa mwana akamwita jina la Enoch. Hapo ndipo watu walianza kuliitia jina la Mungu tena. Na wakati sasa huyu mtu anaitwa Seth alizaa mwana mwingine akaitwa Enoch. Biblia inasema Enoch sasa akazaa, akaleta kitu kipya katika uso wa dunia, na hicho kitu ni ya kwamba wakaanza kumtafuta Mungu. Watu wakaanza kuliita jina la Mungu. Ningependa nikujulishe ya kwamba watu waliona ya kwamba wakati ule ya kwamba hivi tunaishi haiko sawa, tunahitajika tumtafute Mungu. Hivi tunaishi haiko sawa. Na tuko kwenye hicho kizazi tena ambacho ningependa nikwambie jioni ya leo ya kwamba hivi tunaishi haiko sawa. Kuna haja kubwa ya watu kumtafuta Mungu. Na ningependa nikujulishe ya kwamba baadhi ya vitu unaona zinasukuma wanadamu, wakati unakuta wanadamu wameanzia ile mifumo ama jambo linaitwa kama fasting, ni kwa sababu ya wanatafuta vitu materially ambazo zimekataa kupatikana katika maisha. Wakati unaona watu wakiwa na address prayer, hata wewe ukijishuguza sana, wakati uko na msukumo mkubwa sana wa maombi, haswa kuna kitu hakiko sawa katika maisha yako. Na sana sana unakuta ni vitu material. Unakuta sana sana ni maybe mtu amekosa school fees, unakuta sana sana ni mtu ako na mgonjwa, unakuta sana sana ni mtu ambaye unapenda sana, alafu unaona maisha yake ni kama inaelekea kukatika. Wakati maisha ya wanadamu imesukumwa na vitu za aina hiyo, unakuta watu wanamtafuta Mungu. Lakini ningependa nikuambie, hata wakati unaona watu wanalia, ukute hata kama ni kwa kanisa watu wamejiashiria wamelia, ukichunguza umuulize huyo mtu ni nini ilikuwa inasababisha ulie, utakuta atasema ya kwamba maybe ni kitu fulani katika maisha yake hakijasonga sawa. Na ningependa nikujulishe ya kwamba Mungu kutafutwa hatafutwi casually. Kumtafuta Mungu, you have to purpose. Lazima ukusudie ya kwamba ni Mungu natafuta. Kitabu cha Jeremiah chapter 29 and verse 13, Biblia inasema those who seek me with all their heart. Ni kumaanisha ni ushukue jukumu la kutafuta Mungu na moyo wako wote, ndio utamutafuta. Ndipo unakuta ya kwamba katika kizazi chetu Wanaoliita jina la Mungu na tunasema sisi ni Wakristo, utakuta ya kwamba tuko wengi tunalilia Mungu, lakini most of the time anakataa kushow up. Umeitia Mungu jambo fulani, lakini hajaonekana ama hautamwona katika hilo jambo. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatumtafuti na moyo wote. Ningependa nikujulishe, wakati watu wanashubiana, unakuta watu wameenda gharama, unanunua zawadi, ukinunulia mshuba wako, unakuta watu wamegharamika mpaka unaenda distance kubwa usiku kwa sababu lazima mkutane na mshuba wako. Unakuta ya kwamba mpaka wengine wanatunga nyimbo. Unakuta hiyo kawibo mtu ameibia mtu na ni mpenzi wake ameibia, ndio aingie kwa ile tunaisemaga kwa lugha ya kisasa, aingie box. Na hiyo yote mtu anafanya kwa sababu unakusudia kupata mshuba fulani na umuoe. Unakuta watu wametumia masaa mingi, watu wamegharamika pesa, wengine hununulia hata washuba wao magari, watu wametunga nyimbo, watu wamenunua zawadi, na hiyo yote ni jukumu la mtu kumtafuta mpenzi wake. Tukimtafuta Mungu vile tumetafuta vitu za hapa duniani, Mungu atapatikana. Na ningependa nikujulishe maneno haya. Kuna wakati wa Israeli in the book of Exodus, Mungu akasema hatembei na wao maana ni vichwa gumu. Na maandiko inasema ya kwamba walilia sana mpaka wakatoa vipuli vya masikio. Wakasema hatuweki vipuli tena, hatuweki mikufu ya dhahabu. Wakaweka vitu zote chini, wakasema sisi hoja yetu moja ni Mungu. Na maandiko inasema mpaka Musa alifunga. Musa akafast. Akasema kama hauendi na sisi, tunakuomba usituamurishe tutoke hapa. Ni jambo la muhimu mwanadamu kutembea na Mungu. Na ninaongea hivyo ndivyo uweze kujua na mimi vile ninatafuta pesa, na mimi vile nimegharamika kutafuta afya, mpaka tunatafuta pesa, watu wanaenda India kwa sababu ya afya. Na ni gharama gani nimeenda ndio nimtafute Mungu. Ningependa nikuambia ya kwamba ukitumia muda wako mwingi kutafuta Mungu, utumie pesa zako kumtafuta Mungu, ukose hata usingizi, utumie masaa ya usiku kumtafuta Mungu, utampata. Na ukimpata Mungu, baadhi ya changamoto ulizo nazo maishani, ningependa nikujulisha ya kwamba zitakuondokea. Kuna changamoto wanadamu wanakuwa nazo na hakuna solution nyingine, ni Mungu peke yake ako na uwezo wa kuziondoa. Kuna changamoto wanadamu wanapitia na hakuna uweza mwingine uko na wao wa kuziondoa isipokuwa ni Mungu. Na mtu akimpata Mungu, ningependa nikujulishe ni vitu za aina gani Mungu anakujaga nazo. Maana kumpata Mungu hawezi kuja tu hivi ati kama vile Pastor Raphael anakuja hivi ati sasa useme Mungu amekuja hivi. Mungu hakujagi hivyo. Mungu ako na vitu mingi katika mikono yake, na ukimpata Mungu hizo vitu utaona kwako hautazing'ang'ania tena. Na kando na material things, ningependa kwanza nikwambie vitu zitafanyika kwako utakapompata Mungu. Kuna vitu zako binafsi, you as a person, wewe kibinafsi, vile unawaza, vile unatenda mambo, vile unafanya vitu zitabadilika automatically, kwa sababu Mungu akija kwanza, the first transformation itapatikana ni wewe binafsi, you as a person. Kuna vitu zita transform. Na ningependa nikuhesabie hizi vitu alafu utaziona zitakuwa za baraka. Number one, moyo wako utabadilika na utakuwa wale watu wanahesabika wenye moyo safi. Mungu akija kwako, kitu cha kwanza atakishughulikia kibadilike ni moyo wako. Ya kwamba utakapokutana na Mungu hivi mpatane, moyo wako hautakuwa moyo wa mtu wa kawaida tena. Utakuwa mtu mwenye moyo safi. Unajua katika uso wa dunia kuna vile tunasemaga, fulani ni moyo safi. Unaangalia mtu mwingine unasema, fulani mimi sijui anakaaga namna gani. Siku ile utapatana na Mungu, jambo la kwanza litafanyika katika maisha yako, moyo wako utakuwa safi. Mtu mwenye moyo safi kuna vitu hafanyagi, kuna vitu zinaitagwa shortcut katika maisha, hapitiagi katika njia ya shortcut. Shortcut ni kusema ya kwamba you can do anything, hata kama kuna watu wataumia. Mtu mwenye moyo safi, moyo wake haukaagi kama moyo wa watu wengine. Ni kusema ya kwamba maisha yako itabadilika kutoka pale. Hautakuwa na mienendo ya kukanyanga watu. Kuna watu they walk very carelessly. Akikukanyanga hata umie, yeye hajali.
Anasema as long as nimepita hakuna shida. Lakini mtu mwenye moyo safi atahurumia moyo wako. Kuna vitu hata kama kuna haja kuzifanya, atasema sitazifanya kwa sababu nikifanya hii fulani ataumia, nikifanya hii fulani moyo wake hautasikia vizuri. Jambo la kwanza litapatikana kwako wakati Mungu mumekamatana, mumeshikana mikono hivi, ni mtu mwenye moyo safi. Na ningependa nikujulishe kwa maandiko, watu wengi, maandiko inasema Musa ni mmoja wa hao watu. Musa ni mtu mwenye moyo safi, hajifikirilie mwenyewe peke yake. Maandiko inasema Mungu akakasirika na wana wa Israeli, akaambia Musa, soga kando nimalize hichi kizazi, niinue kizazi kingine. Musa alilia sana, akamwambia Mungu, hapana, ukifanya hivyo mataifa ya kule Misri watasema alimwatoa hapa akifikiria ako na nguvu kutushinda, ona vile ameenda kuwamaliza wote. Musa akamwambia usifanye, na alikuwa ameahidiwa ya kwamba nikimalizana na wao ni wewe nitainua kuwa kizazi kikubwa. Lakini moyo safi wa Musa haungekubali. Mtu mwenye moyo safi hauwezi dhulumu mtu kwa possession. Unakuta ya kwamba umesaidiwa na watu usimame, watu wamekushagia sana kusimama, lakini ukishasimama huwezi geuka nyuma uone na hawa ndio walinishagia nikasimama. Mtu mwenye moyo safi ndiye hufanyaga hivyo. Mtu akiwa hana moyo safi, jambo hilo haiwezi fanyika. Kwa hivyo jambo la kwanza litafanyika katika moyo wako wakati mmekutana na Mungu, moyo wako utabadilika ukuwe mtu mwenye moyo safi. Jambo la pili litafanyika ni ya kwamba you will seek peace. Utakuwa mtu wa kutafuta amani na kuweka amani. Mtu akikutanaga na Mungu, mkutane na Mungu hivi, you are going to live a very peaceful life. Na ningependa nikujulishe mtazamaji wangu ya kwamba maisha ya hii dunia watu wengi hawanaga amani. Kuna mtu ili apate usingizi ni tudawa atameza. Akimeza dawa hizo zinaitaga dawa za usingizi, ndio atapata usingizi. Ukikuta mtu mchana amejishika hivi, utaelewa huyu mtu kuna kitu kimoja amekosa maishani, na hiyo kitu inaitagwa amani. Wakati mtu ameshikamana na Mungu, hata kama hali za maisha zimekusukuma namna gani, utakuwa na amani. Amani ni kusema nini? Biblia inasema ya kwamba Danieli akawekwa kwenye shimo la simba. In fact, kabla hajawekwa aliongeleshwa sana na mfalme, maana alikuwa rafiki ya mfalme na alikuwa na amani hata akiwekwa. Hakuna mahali Biblia imetuandikia ati Danieli akafadhaika kwa moyo, akalia usiku mzima ati kwa sababu ya kwamba yeye alisema wewe niwekeni, lakini hiyo kitu mnasema siwezi badilisha. Ukweli ni ya kwamba mfalme ndiye alikosa amani, lakini Danieli akiwa kwa shimo la simba na ni usiku mzima, nafikiri alilala alipoona sasa hakuna njia nyingine na simba hawezi mkula kwa sababu ako na amani moyoni. Let me tell you, kuna mwanamke mwingine katika Biblia. Biblia inasema ya kwamba hakuwa na mtoto, lakini akaulizwa na nabii, ungependa tuongee na mfalme kwa niaba yako? Akasema hapana, mimi sihitaji muongee na mfalme, ninakaa na watu wetu na mimi nakaa vizuri. Hiyo ni amani ya kiwango gani? Na ninataka nikuambia kwamba siku ya leo ulizwe na mtu ama mtu aongee na rais kwa niaba yako, nafikiri utamwandikia list ya zile vitu ungependa rais akufanyie. Ni kwa sababu gani? Moyo wako haujaridhika. Moyo kuridhika na kupata amani, ati ya kwamba unaweza lala na uamuke, ya kwamba unaweza tembea, ni kusema ya kwamba kuna amani. Amani hutoka kwa Mungu peke yake. Maandiko inasema ya kwamba siku moja Yesu akalala akiwa kwa merikabu, na walikuwa na wanafunzi hapo. Wanafunzi walifadhaika sana, mioyo yao ilikosa amani, mpaka wakaenda kumwamsha, wanamwambia Master, si uamke, maana tunaonekana kama tutaangamia. Na Yesu akawaambia, mbona nyinyi mko na imani kidogo? Yeye merikabu yaani bahari imeshafuka, merikabu imepigwa na mawimbi, lakini yeye hajafadhaika kwa sababu anajua yeye ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoona ya kwamba mtu halali, utakapoona ya kwamba mtu moyo wake hauna amani, yani unakaa ukishtuka shtuka. Dawa si kushida ukipigia watu simu, halo, kuna kitu kimefanyika huko nyumbani, mbona moyo wako hauna amani? Tafuta Mungu. Ukimpata Mungu, Moyo wako utapata amani. Hiyo ni kitu kinapeanagwa na Mungu peke yake. Hata Yesu alipokuwa anaondoka duniani alisema, amani nimewaachia. Yeye alikuwa hapa duniani, kwa hivyo anajua maisha ya kidunia inakaa namna gani wakati watu hawana amani. Lakini alipotazama zote, atawaachia nini? Hakusema nimewaachia manyumba, hakusema nimewaachia mashamba makubwa, alisema amani ambayo watu wa dunia hawajui inakaa namna gani. Na mimi nakuombea mchana na usiku wa leo ya kwamba uweze kupata amani moyoni mwako. Na hii amani inapatikanaga mtu akimtafuta Mungu. Mungu hizi ni ile package ambayo anakujaga nayo. Kwa mfano, tuseme rais wa Kenya anakutembelea. Hawezi kuja hivi tu ati amesimama ati tuseme rais hakujagi hivyo. Ni mkubwa, ni mfalme. Na Mungu pia ni mfalme. Rais wa Kenya akija kwako, kuna vitu atakuja. Hata maneighbor wakikuuliza rais alikuwa hapa kwako, next question ni alikuachia nini? Maana wanajua ya kwamba hawezi kuja akuja empty. Naye Mungu akija kwako hawezi kuja empty, lazima akuje na kitu ya kukuachia. Na moja ya zile vitu utapata ni amani, ya kwamba you will be having a peaceful heart. Peaceful heart ni kusema ya kwamba hata kama vitu vyote hazijakaa vile unataka, lakini moyoni mwako hautafadhaika sana, utakuwa na amani. Na unajua ya kwamba watu wanapokosa amani wanashikwa na magonjwa ya kila aina. Kuna magonjwa hupata watu kwa sababu ya kukosa amani. Jambo la tatu ningependa kujulisha ya kwamba linafanyika wakati mumeshikamana na Mungu, umetafuta Mungu na ukampata. Ningependa nikwambie kwamba you are going to be considerate. Utakuwa mtu wa kushaira watu wengine, ya kwamba moyo wako hauta, yani kuna eneo litaingiwa na Mungu la moyo wako litoe kitu kinaitwa ubinafsi. Watu wanapokosa kuwa na Mungu, ile kitu inapatikana kwao kwa wingi ni ubinafsi. Ubinafsi ni kusema utafanya kila kitu ufaulu wewe mwenyewe, utafanya kila kitu ukuwe ni wewe tu peke yako, unashaini kwenu. Mumezaliwa mkiwa watu watano, watu sita, na wewe umeinuliwa kwa family, umeandikwa kazi kubwa. Ni jukumu lako kushika watu wa kwenu mkono, useme na huyu aandikwe pale, na huyu mwingine naweza nikamsaidia, nimpe hii biashara, pesa anzie biashara pale. Maana moyo wako unaelewa ya kwamba haufai kuwa umefaulu peke yako kwa family. Ukiona ni wewe tu umefaulu na haujali watu wengine, ile kitu inahitajika utafute kwako ni Mungu. Ukimpata Mungu, moyo wako utakuwa mwepesi kulilia watu wengine. Moyo wako utakuwa mwepesi unapoona watu wanaumia. Moyo wako utakuwa mwepesi unapoona ya kwamba kila kitu haikufanyika vile inavyotakikana ifanyike. Moyo wa mwanadamu kufikirilia mtu mwingine na kujawa na huruma kwa sababu ya mtu mwingine, ni lazima Mungu akuwe ako ndani. Mungu akiondoka mahali, hakuna kushayanira tena. Hakuna hiyo moyo wa kusikia unahurumia watu. Unaonaga mtu ambaye hana hiyo moyo akiingia hospitali, anakuta kuna mtu mgonjwa, anajifanya hapo ni kama huyo mtu ni kama anamhurumia sana, alafu akitoka nje anasema, we, mimi washeni niwaambie, vile nimeona huyo Gatwiri wetu, vile nimeona Muriuki wetu, vile nimeona Jacqueline, huyo ni wetu na Mungu. Na anasheka sana, anaambia watu, wacha aone hivyo. Si juzi alikuwa anatuligia hapa. Sasa ukisikia mtu akiongea hivi, uelewe ya kwamba moyo wake hauna hiyo kitu ya kusikia huruma kwa ajili ya watu wengine. Na hiyo ni kitu inapatikanaga Mungu akiwa mahali. Utakaposhikana na Mungu, attribute za moyo wako zitabadilika na utakuwa mtu mwepesi kusikia huruma kwa ajili ya watu wengine. Kusikia huruma kwa ajili ya watu wengine ni kusemaje? Ni kusema ya kwamba ukiwa na uwezo, hiyo kabarabara ya kuingia kwenu nyumbani kebaba, utasema na mimi naendaga na gari ya four wheel, hii kabarabara nitamwaga. Kuna watu nahurumia, utamwaga maram. Ni kusema ya kwamba kuna mtoto wa neighbor, utasema sasa hawa wanateseka na mimi niko na pesa ya kumpeleka shule, na umchukue umpeleke. In fact, ukikosa kupeleka huyo mtoto wa neighbor shule akatae kusoma, ataiba kwako, ni kwako utaibiwa, maana watoto wako wamesoma na watoto wa neighbor hawakusoma. Wewe ndio target ya kwanza ya kuibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nikwambie pia jambo lingine ambalo litafanyika katika maisha yako wakati mtashikana na Mungu. Utakuwa sincere.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wametafuta Mungu na wakampata, mioyo yao itakuwa inaongea maneno ya haki. Maneno ya haki ni kusema ya kwamba ukiwa na jambo watu wanatarajia uweze kulifanya, utalifanya na ulifanye vizuri. Sincere ni kusema ya kwamba mtu atakuja kwako akukope pesa, akwambia sinaomba unisaidie na shilingi 5,000, kazi yangu imeenda kidogo chini, na by mwisho wa mwezi nitaweza kukuregeshea pesa yako hiyo shilingi 5,000. Unasikiaga watu wakisema, woi, mimi hata sina kitu kabisa, mimi hata hii chakula mnaona tunakula leo ni fulani alitupatia jana, na wakati huo kwa kaposhi hapa kamefugiliwa shilingi 15,000. You are not sincere. Ile kitu unaongea si ya ukweli. Mtu akiwa mkikutana na Mungu hivi, utaongea mambo ya ukweli kutoka hapo. Utakuwa mtu akona moyo ambayo uko sincere. Sincere ni kusema ya kwamba ukikopa mtu pesa na umwambie njoo mwisho wa mwezi tarehe 1 nitakulipa. Hiyo tarehe ikifika, hata kama utalipwa tarehe 29, hautagojea tarehe 1. Unasema fulani nilimwahidi tarehe 1 na sasa nimepokea hii pesa, wacha nimtumie pesa yake. Sasa huyo ni mtu ambaye ako sincere. Na hizi ni vitu ya kwamba zinafanyika wakati mtu amekutana na Mungu. Ni kukwambia moyo wako utaanza kusema maneno ya ukweli. Ni ukiambia watu mimi nitafanya hivi, utafanya. Ni kusema ya kwamba ukiambia mwenye duka ya kwamba nipatie sukari na mkate nitakulipa kesho, utakuwa sincere. Hiyo kesho ikifika hata hausumbuki. Hiyo kesho ikifika unampatia pesa vile uliahidi. That is being sincere. Na jambo la mwisho ningependa kukuambia ambalo litafanyika katika moyo wako, you will be submissive. Kama wewe ni mama, utajua kunyenyekea kwa ndoa. Unapoona mama ya kwamba hawezi onywa na bwanake, hawezi onywa na pasta, hawezi onywa na kila mtu, hata wazazi hawezi muonya, ni Mungu hawajakutana. Watu wale wamekutana na Mungu, mioyo yao inajua kuwa submissive. Submissive ni kusema ya kwamba kila mambo utakayofanya utajua authority inapangana namna gani. Na sio mama tu peke yake, hata sisi ambao ni wanaume, the male gender, kuna mahali tunatakana tunyenyekee. Ukiona mtu amekataa kunyenyekea kila mahali, ati ya kwamba kama mimi ni mchungaji, niko na mkubwa wangu ni reverend, niko na mkubwa mwingine ni bishop, niko na mkubwa mwingine ni archbishop, ati ya kwamba hata wakiitana mkutano ninapanga mkutano yangu kando. Sasa hiyo ni kusema ya kwamba I am not submissive. Na hiyo ni kusema ya kwamba hatujakutana na Mungu hata kama ninaitwa mchungaji. Kukutana na Mungu ni kusema ya kwamba wakati ninatakikana ninyenyekee, ama katika maisha yangu kuna mahali nitakuwa nimenyenyekea. Kunyenyekea ni kusema ya kwamba kuna mahali sitaleta ile ujeuri na kiburi. Nimekwambia maneno haya manne ama matano unafaa kuyajua. Wacha nirudie. Utakapo kutafuta Mungu umpate, ile kitu itafanyika, atabadilisha moyo wako kwanza. Kubadilisha moyo wako nimekuambia ni vitu hizi. Number one, you'll be having a pure heart. Moyo wako utakuwa safi na watu. Hautalaumu watu, hautawahukumu, hautawanena vibaya. Hiyo ni moyo pure heart. Number two, utakuwa na amani. Mungu akija anakujaga na package inaitwa peace. Moyo wako utakuwa na amani, na kila kitu kikifanyika utakuwa unasikia confirmation ndani ya moyo ya kukwambia tuko na wewe, and your heart is peaceful. Number three, nimesema utakuwa considerate. Utakuwa na moyo unaweza hurumia watu. Watu wakiwa na changamoto za kila aina, utakuwa na moyo unaweza wahurumia. Moyo ambayo hauwezi ona ushungu na moyo ambayo hauwezi hurumia ni moyo ambayo haujawahi kukutana na Mungu. Number 4, utakuwa sincere. Hautawaambia shopkeeper nitakulipa kesho, na unajua ni kuhama unahama. Ni makosa makubwa sana uende ukakope kwa duka katika hiyo ploti iko karibu na kwenu. Shopkeeper amekuzoea, unaenda unamwambia nikopesha vitu hizi, niko na giadho, niko na watu nataka kupikia. Anapokukopea Alafu unajua ni kuhama, unahama. Next day umehama, hata kuona tena, na unahama hiyo town, hakuna mahali mtakutana. You are not sincere. Ingekuwa uko sincere, ungeenda umwambia kwamba ninahama na sina chakula ya kukula kule ninaenda, nikopesha nitakutumia. You are sincere. Number 5, utakuwa submissive, utakuwa mwenye moyo wa kunyenyekea. Na hiyo ndio ujumbe wa leo, na Mungu atubariki. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hayo maneno ambayo nimeongea na watu wako, ya kwamba kila mmoja ako na jukumu ya kukutafuta. Niko na imani ya kwamba kuanzia jioni ya leo kuna mtu atakutafuta. Naomba Bwana, kama vile andiko linasema ya kwamba tukikutafuta na moyo wote tutakupata. Niko na imani ya kwamba huyu mtu atakupata na maisha yake itakuwa tofauti. Ninakushukuru kwa ajili ya yeyote ambaye amenisikiliza. Ninamwombea baraka na ushindi utokanao na wewe. Pokea sifa, umetenda, uinuliwe na uhimidiwe, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Ninakusalimu tena, nimekwambia ninaitwa Pastor Raphael kutoka Meru Makutano. Nitakupea namba yangu ya simu, ukitaka kunifikia unaweza nipata katika hii namba 0725 947795. Ukinihitaji, ukitaka kunifikia, ninaitwa Pastor Raphael, niko Makutano Meru. Namba yangu ya simu ni 0725 947795. Asante kwa kunisikiliza na kunitizama, na Mungu akubariki. Ukuwe na jioni njema yenye baraka katika jina la Yesu. Amen.